Yanaendelea kufumuka na kuchipuka. Moja kwa moja, bidhaa ghushi za gharama ya thamani ya shilingi milioni 20 zimenaswa zikiingizwa humu nchini kutoka huko Tanzania. Na kwa sasa hivi ili kuweza kuyajua mengi ya kujaa na kupwa, hebu tuvuke moja kwa moja hadi katika eneo la mpakani katika maeneo ya Namanga pale tunajiunga na mwanahabari mwenza Nicholas Wambua. Nicholas, inaonekana hili limekuwa ni juma la ugushi, si unga, si vitabu, si sabuni, si kemikali za kutumiwa kwenye maabara na wanafunzi. Hapo Namanga ni bidhaa zipi hasa zimenaswa na pengine ni maafisa wapi haswa mamlaka ambao wamesaidia kufanikisha shughuli hiyo?
Na asante sana Lofty Matambo, na kama ulivyotaja ni kwamba kweli tuko katika mpaka wa Kenya na Tanzania hapa katika eneo la Namanga ambapo bidhaa zinazogharimu zaidi ya shilingi milioni 22 zilinaswa zikiingizwa hapa nchini Kenya kutoka taifa jirani, taifa la Tanzania. Na Lofty, unakumbuka taarifa ambayo tulifanya siku chache ambazo zilipita, taarifa ya Kiswahili iliyoitwa Chapa Ghushi na vile vile taarifa ya lugha ya Kimombo iliyoitwa Faking the Radio iliyofanywa na mwenzangu Brian Obuya, ni kwa tuliweza kuonesha Wakenya jinsi ambavyo vitabu vinagushiwa humu nchini. Na kati ya milioni hizi 22 za bidhaa ghushi ambazo zilikuwa zinatoka katika taifa la Tanzania ni kuwa zaidi ya milioni 17 ni bidhaa ama ni vitabu ambavyo vimeweza kugushiwa kutoka taifa jirani la Tanzania. Na bidhaa hizi Lofty ni nyingi tu, ukiona kutoka kwa sabuni, kwa vitabu, zipo bidhaa za kutengenezea vinywaji kule, na bila shaka ni bidhaa nyingi tu ambazo zimeweza kukusanywa eneo hili zinazogharimu pesa hizo nilizokujuza Lofty Matambo. Na katika taarifa hiyo Lofty, tulivyofanya ni kuwa tuliwaambia Wakenya kwamba kila kitabu ambacho basi ni halali kinahitaji kuwa na nambari ya siri ambayo inafaa kuchapishwa ama kuwekwa ama kubandikwa kwenye hichi kitabu. Lakini vitabu vyote vilivyo hapa Lofty vinavyogharimu zaidi ya shilingi hizo milioni 17 ni kuwa zote hazina nambari hiyo ya siri ambayo inafaa kuwa katika vitabu hivi. Hiki ni kitabu cha The Pearl ambacho bila shaka katika uchunguzi wetu tuliweza kukionyesha. Ipo ama kipo kitabu cha The Doll's House ambacho bila shaka wachapishaji wao ambao ni KAE hawajaweza kuweka ile nambari ya siri katika vitabu vyao vyote humu nchini, na hivyo basi kuweka kitabu hiki katika hatari ya kugushiwa katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi ndiyo hali ya vitabu vingi ambavyo viko hapa viliweza kunaswa. Kipo kitabu cha Memories Lost Inheritance ambavyo ni vitabu vyote ambavyo vinatumika katika shule humu nchini. Na Lofty, hebu angalia kwenye picha yako hapa ni kuwa hiki kitabu kina hii nambari, lakini nambari hii bila shaka haijaweza si halali, si shwari. Naarifa kwamba naam, ina nambari 16, hii ni ya halali, lakini vingi ambavyo vipo hapa havina hii nambari. Na kupa mfano kitabu hichi ambacho vile vile ni kama hiki, ukiangalia hapa karibu ni kwa hiki cha juu hakina hiyo nambari vile vile. Kwa hivyo basi kukifanya kwa gushi, hivi ni vingi tu ambavyo vimeweza kutoka katika taifa jirani, taifa la Tanzania, kuonyeshana kwamba wajanja sasa wameweza kuvuka mipaka na kuingia katika taifa la Tanzania ambako sasa wanachapisha vitabu hivyo ili wasiweze kunaswa, kisha wanavileta humu nchini. Hebu nizungumze na afisa mkuu mtendaji wa shirika la wachapishaji hapa nchini ama chama cha wachapishaji ambaye ni Bwana James Odhiambo, na tupashe mengi zaidi. James, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Vitabu vyenu vimegushiwa vingi sana. Mnasemaje nyie kama wachapishaji?
Kwanza wacha niseme hivi, tunashukuru kwanza ASK, Kenya Anti-Counterfeit Authority, Director Halale yuko hapa. Hao ndio wameshika hizi vitabu together with the Customs Authority. Hao ndio wameshika hizi vitabu hapa, na tunaweza sema hivi, season imeanza, season ya kupata vitabu gushi sasa imeanza. Unajua watoto wanaanza shule Januari. Sasa watu wanataka kuanza kununua hizi vitabu gushi waanze wakaviuze huko. But vile umesema hivi, waona vitabu kama hii The Pearl inafaa iwe na kitu tunaita check tag. Ukipata ile check tag unafaa ui scratch kidogo uone ile namba, alafu kuna namba unafaa utume ujue kama kitabu ni halali ama si halali. Katika hizi vitabu vyote viko hapa, hamna kitabu yoyote iko na check tag. Ha? Na kwanza tuwashukuru sana bwana director hapa wa Anti-Counterfeit Authority na madam wa chairman wa hapa Customs wametusaidia kabisa, ndio tumepata hizi vitabu hapa. Hizi vitabu vyote viko hapo. Na ukiangalia Kitabu kama hichi The Pearl, ukiangalia hichi hamna kitu kimeandikwa hapa, ukurasa mmoja Hujaandikwa.
Ukurasa mmoja haujaandikwa.
Sasa nikuulize, mtu anasoma kidato cha 4, akienda amepata namba page 38 hakuna, kile page kinafuata ni page 40. So ona amekosa lile kurasa mbili. Sasa kweli akikuja kufanya mtihani, ukipata haelewi nini anafaa andike hapo, kwa sababu walinunua kitabu Gucci, hiko ndio shida tunaanza.
Kwa hivyo pengine ni hatua zipi ambazo mnachukua kuona kwamba mambo kama haya mnayakomesha wakati ambapo tunasubiri wanafunzi wengi watakuwa wananunua vitabu kuingia katika shule za upili ama katika kidato cha tatu cha nne ambavyo basi wanahitajika kuwa na hivi vitabu? Mnafanya ama mnachukua hatua gani?
Sasa kweli tumeamua tutaanza we'll work together closely with the Kenya Anti-Counterfeit Authority together with the Customs Authority, kwani madam yuko hapa, tuanze border patrol. Tumeongea na commissioner, bodi ya Kenya Publishers Association kupitia chairman Mr. Lawrence Njagi, waliongea na commissioner wa KRA to try and man the borders as much as possible so that we don't have these particular books which are pirated, counterfeited, entering the market. Yes, please.
Na mtazamaji, bila shaka kabla nizungumze na mkurugenzi wa mamlaka hii ya kushughulikia bidhaa ghushi humu nchini, hebu tuangazie hili director, pengine mkurugenzi, tafadhali hebu tueleze, manake meza kunasa bidhaa nyingi tu, si vitabu peke yake. Hebu tueleze baadhi hizi bidhaa, mnajua namna gani kwamba ni ghushi na zina madhara gani kwa wananchi?
Basi kwanza tunashukuru ya kwamba vipingo ya serikali wameweza kufanya hii juhudi kuweza kushika hii bidhaa ghushi. Kwa mfano kile utaona hapa ni sweets na hapa imeandikwa Cola Cola. Cola Cola ni kama kuonyesha hapa ya kwamba sisi tunajua kuna Coca-Cola, lakini sasa wale ambao wamefanya hivi wameenda kupata hii ikiwa wameandika ikiwa cola na wanajaribu kupitisha kama Coca-Cola. Kwa hivyo hii kama sweets inapitishwa hapa ikiwa inadhaniwa ama watumizi wafikirie ya kwamba hii ni product ya Coca-Cola. Kwa hivyo hii sio bidhaa ya Coca-Cola, na kwa hivyo hii ni bidhaa ghushi, na hiyo ndio sababu sisi tunaweza kushika, kwa sababu wanajaribu tu ku alter spelling na ili waonyeshe ya kwamba hii inaweza kupita hivyo. Vile vile ukiangalia hii ni imeandikwa Fanta. Now sisi tunajua Fanta ambayo ni brand ya kinywaji, na kwa hivyo hii pia inapitishwa kama ikiwa inafikiriwa ni hivyo. Hii imeandikwa Sprite. Kwa kikawaida sisi tunajua kuna kinywaji inaitwa Sprite. Kwa hivyo vile vile inajaribu kupelekwa kwa ikifikiriwa ni hiyo. Ya muhimu zaidi tungependa kusema hivi ya kwamba vita ya bidhaa ghushi sio vita ya Kenya peke yake. Ni vita ambayo ni ya dunia. Katika hii region yetu pia ni hivyo hivyo, na yale ambayo tungependa kusema ni ya kwamba hapa tumeshika masabuni. Kwa mfano ukiangalia hii sabuni tunajua ya kwamba Imperial Leather inakuwa manufactured Kenya. Na ukiangalia hii Imperial Leather kikawaida imeandikwa kwa red, kwa kala ya red, lakini hapa imeandikwa kwa kala tofauti. Kwa hivyo hata ikipimwa pengine na watu ya KEBS utaona ya kwamba hii haifiki standard ile ya Kenya ambayo imeweka, na huwezi kudhibitisha usalama ya bidhaa kama hiki. So kwa hivyo kwa jumla tunasema vita ya bidhaa ghushi ni vita ambaye ni global, it is regional, na kwa hivyo kama Kenya sisi tukiwa tunajua tuko katika common market, tunafanya bidii kama nchi na pia within the region kuhakikisha ya kwamba hii vita dhidi ya bidhaa ghushi tunaipigana nayo, kwa sababu madhara kwa usalama ya watumizi, madhara ya kuhusu yani value for money ambaye haipatikani ni wazi hapa. So kwa hivyo ile message tunataka kupeana Kwa wananchi kwa jumla ni ya kwamba kwanza kwa vitabu wawe makini sana. Muda huu ni muda ambao hii vitabu viko katika very high demand, kwa sababu watoto watarudi hivi karibuni kwa shule, na kwa hivyo hivi vitabu vinahitajika kwa wingi, na kwa hivyo tunaomba wale ambao wanunuaji wa vitabu wawe makini ili kuhakikisha ya kwamba wawe macho, waweze kujua ya kwamba kuna hii shida. Na tumeweka mikakati. Kwanza katika boda, sisi tuko katika mpangilio, serikali iko katika mpangilio ya ile tunaita border management committees. Hii ni multi agency ndio imefanya. Sisi tunafanya pamoja na KRA, pamoja na National Police Service, KEBS. Sisi wote tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu hii. Ya pili, tunafanya kazi pamoja na publishers. Hiyo ndio sababu ya kwamba hao wenzetu wako hapa, kwa sababu hawa ndio wenye hii brand. Na tunataka kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi hii pamoja kuhakikisha kwamba sote tunaweza kuelewa kile inafaa kufanyika. Ya mwisho ni tunajaribu kuweza kufikia pia mashule, kwa sababu tunataka kutumia shule waweze kuelewa tofauti ya vitabu ghushi na vitabu ile ambayo ni halali. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha ya kwamba shule pia iwe na habari, na hii habari pia tutafikisha. Kwa mwisho kabisa, sisi tunajua kama serikali tuna implement ile tunaita the Big Four agenda. The manufacturing agenda haitawezekana kutimizwa kama hii counterfeit itafanyika, kama ni katika soko zetu. Kwa hivyo tunaweka nguvu sana hii mambo ya kupigana na bidhaa ghushi, na tunatoa himizo ya kwamba wale ambao wanahusika na hii biashara hawana nafasi Kenya na katika soko ya Kenya.
Na pengine mkurugenzi, tukizungumzia maswala ya fedha ambazo hizi bidhaa pengine zinagharimu, tunazungumzia kiasi cha pesa kiasi gani? Tumezungumzia mamilioni zaidi ya shilingi milioni 20.
Ndio, kwa ujumla hii bidhaa kama ingeingia katika soko yetu, tunasema ya kwamba market share ya wale ambao genuine publishers na genuine manufacturers ile imepotea hapa ni milioni zaidi ya 22 ndio itakuwa imepotea. Hii tunamaanisha ya kwamba wale ambao publishers wa ukweli, genuine ones, wale ambao wako Kenya wamepoteza biashara, wamepoteza biashara zaidi ya milioni 22. Na sio biashara peke yake. Pia unaona ya kwamba vile huyu mwenzangu ameonyesha, unaona ya kwamba hii kitabu haiko complete, pages ina miss, unaona. So kwa hivyo kuna pia shida kwa wale ambao wanatumia hii. Serikali pia inapoteza revenue, hiyo pia tumesema. So kwa hivyo hakuna mtu yeyote anafaidika bila counterfeiter mwenyewe. Na hii ni biashara ya wale ambao tunasema the greedy lots, ambao wanataka kuvuna mahali hawajapanda. Na hii ndio sababu tunasema hawana nafasi katika soko ya Kenya.
Naam.
Yeah.
Na Lofty, basi kama ulivyosikia hizo ni sauti, wamesema kwamba wamedhuru matumbo yetu. Watoto wetu vile vile kidogo tu, watoto wetu vile vile wanadhuriwa kwa kula hizi peremende ambazo bila shaka ni gushi. Na sio hivyo tu, masuala ya mwili peke yake, pia wamedhuru akili zetu kupitia kwa hivi vitabu ambavyo ni gushi, vile vitabu ambavyo tunatumia. Na baada ya kudhuru akili zetu, wanadhuru ngozi zetu kutumia sabuni ambayo bila shaka ni gushi. Hatujui imetoka wapi, hatujui jinsi gani imeweza kutumiwa. Vile vile viatu vipo hivi ni gushi na wameweza kutaja. Kwa hivyo ni bidhaa nyingi tu ambazo ziko hapa, bila shaka tunazidi kuzifuatilia hizi taarifa kutoka eneo hili, tukizungumzia mamilioni ya pesa ambazo zimeweza kupotea ama katika soko la Kenya. Wale wafanyabiashara wanaohusika na hizi bidhaa basi wanapoteza sana kutokana na ugushi wa hizi bidhaa. Pia unaona kufuli zipo Lofty ambazo bila shaka vile vile ni gushi hizi, utaweza kuzinunua kisha kutengeneza nyumba yako, lakini ni bidhaa gushi zote tunazozizungumzia hapa. Ni taarifa ambayo bila shaka tunazidi kuipa kipaumbele tukizidi kuangazia masuala haya ya bidhaa gushi humu nchini. Baada ya taarifa yetu chapa gushi na vile vile fake in the red, naona kwamba basi mikono ya serikali sasa inatembea, wanafanya kila juhudi kuona kwamba wanaweza kukamata bidhaa pamoja na hata wahusika wote ambao wanahusika na hizi bidhaa. Kwa sasa wanasema kwamba wanaendeleza uchunguzi kuona ama kubaini ni kina nani na zilikuwa zinatoka wapi, na vile vile kuweza kujua zilikuwa zinaelekea maeneo gani.
Kwako Lofty.
Na Nicholas, labda swali moja tu, maanake umegusia awali katika utangulizi wa taarifa yako kwamba ni mpakani pale na kuna makisio kwamba huenda zikawa zilikuwa zinatoka Tanzania kuja Kenya. Mwaka jana tulishuhudia Rais Magufuli akitoa amri ya kuchomwa kwa vifaranga ambavyo vilidhaniwa kwamba vinapenya kuingia kule Tanzania katika hali ambayo si halali. Kuna sauti zozote kutoka mamlaka na uongozi wa Tanzania kuhusiana na ugushi huu?
Na bila shaka nitazungumza na mkurugenzi. Naona tayari ameketi, lakini Lofty bila shaka ataweza kujibu hilo swali. Mkurugenzi mwenzangu anauliza Lofty, mwaka jana tuliona kwamba Magufuli aliagiza ng'ombe ambao walikuwa wameenda nchini Tanzania kuregeshwa, vifaranga wakachomwa. Je, bidhaa hizi tumeweza kusikia sauti kutoka taifa la Tanzania, na pengine baada ya hapa mnapanga kuzifanyia nini?
Haya basi, nasema hivi ya kwamba kwanza sisi tuko na uhusiano mema na jirani zetu wa Tanzania, na kile tunatarajia kufanya ni ya kwamba tuko na mawasiliano na ile idara inahusika, na ile idara inahusika katika Tanzania inaitwa Fair Competition Commission, na kwa hivyo tumewasiliana, tumewaarifu ya kwamba tumeweza kushika hizi bidhaa ghushi hapa, na tunajaribu kufuatilia wale wahusika ambao wako pande ya Kenya, na pia tunafanya pamoja na wenzetu pande ya Tanzania ili waweze kufuatilia pia pande yao.
Kuna watu wamekamatwa?
Mwisho ni ya kwamba tunajaribu kutafuta hawa wahusika na tunajua ya kwamba tutawapata na mwisho tutawapeleka kotini na kotini ndio itaamua vile tutafanya hizi bidhaa ghushi.
Naam. Kwa sasa hakuna mtu ambaye amekamatwa.
Uchunguzi unaendelea na tuna mtu mmoja already ambayo tuko nayo mikononi mwetu.
Na asante sana mkurugenzi. Kwa hivyo basi Lofty, mimi nitamalizia hapo, na kama unavyoona ni kuwa bidhaa hizo zote ndizo hizi hapa kwa magunia, kwa katoni nyingi tu ambazo zimeweza kujaa bidhaa hizo. Bila shaka hivi ni viatu vimejaa humu ndani, hivyo vingine ni vitabu na vitu vingine ambavyo bila shaka vimeweza kunaswa. Hii hapa ikiwa ni sabuni. Kwa hivyo bidhaa zote Lofty ziko hapa, na kama nilivyosema ni kuwa uchunguzi utaendelea na kuona mwisho wa siku wapo wataweza kukamata baadhi ya wahusika kutoka hapa nchini Kenya, nani ambao walikuwa wanaletewa na kutoka nchini Tanzania. Je, zilitengenezwa wapi? Nani ambao walikuwa wanazisafirisha kutoka nchini humo? Lofty.
Naam, shukran sana mwenzangu Nicholas Wambua akiwa amelivalia njuga suala hili la bidhaa ghushi na ugushi tu kwa ujumla wa bidhaa mbalimbali kutoka mpakani wa Kenya na Tanzania pale Namanga. Naam, bila shaka.